Leo video yangu hii inatoa majibu kwa mwalimu wa Kiislamu anaitwa Kisidee.
Na mimi vile vile ninayo hamu na ninakitaka, na mara nyingi hata wewe nakuaga nakwambia, so nisaidie utafute hayo ndugu zetu, tupambane tufanye munakasha nao. Nakuaga nakwambia napenda mimi.
Na ningetaka nikushawishi unapoogelea imani ya Kikristo, tafadhali chunguza sana kwanza vitabu kabla hujaingia kujadili na Wakristo, kwa sababu mwisho
Hajui Biblia kabisa, haijui. Na hapa ninaposema nasema na mimi kwa kumjibu.
ni mwalimu yupi wa Kikristo ambaye mwalimu huyu ama huyu Shehe Kisidee amewahi kudibeti naye katika jukwaa,
Basi asina wasiwasi, atanitambua, wala mimi simwambii kitu. Yeye asijipigi tu kifua kwa sababu bado hatujaingia uwanjani.
kama kweli anaona ya kwamba amehitimu katika dibeti ama katika kujadili na Wakristo, ningeomba ya kwamba aweze kupanga.
Mimi niko tayari kuweza tena, nasema nitamtengeneza. Yaani mimi naongea kwa sababu sina wasiwasi, Ndacha namjua.
Mimi kwangu naona ya kwamba Kisidee ni mtu ambaye hajahitimu katika uwanja wa dibeti,
Hicho anachokisema atafunga mdomo. Yaani muadhiri yeyote, pasta yeyote anayetaka aweze kupambana na mimi kwa kuzungumzia mada ya hapa na pale, mimi niko tayari. Tena alete mada anayoipenda yeye.
na sitaki kusema ya kwamba siwezi kudibeti naye. Mimi niko tayari kudibeti na Kisidee mahali popote ambapo angehitaji.
Mimi niko tayari. Yaani mimi naongea kwa sababu sina wasiwasi. Ndacha namjua, mapito yake naijua, anategemea nini naijua, lakini mapito yangu haijui. Unaona ndugu yangu,
Kama unajiamini Kisidee, wewe tokea kwenye uwanja, tangaza, sema ya kwamba niko tayari kupambana na Ndacha kwenye mjadala.
Niko tayari katika hali yote kufanya mnakasha naye.
Kwa hiyo Ndacha anachokifanya, wewe ukaongea A, yeye anaongea B. Na ndio maana utakutana sana Uislamu tuko tayari kuweza kukariri aya za Ndacha alizozitoa kwa kuzikosoa, lakini yeye hawezi akayapitia maneno yetu tunayoyatoa.